Haya, nikirudi Mount Kenya, hao ni Bandus. Mimi ni Mluhya, mimi ni Bantu, Mkikuyu ni Bantu. Nikiona Mkikuyu nimeona brother yangu. Mimi nataka kuambia hivi Wamuchomba, ulichaguliwa, lakini saa hii ni kuambia Ruto ukweli. Ruto saa hii si mtu wa kubembelezwa kama mayai. Ruto ni mtu wa kuambia ukweli, na mtu akiona unamwambia vibaya, aende alale, aende apigie babake magoti. Wamuchomba saa hii, juzi tuliona Wamuchomba tu huyu mmoja wakivurugana na Ruto kule Mount Kenya, akamtusi. Leo hii tena bado huyo Wamuchomba ndio hii tena bado tu anaendelea kushtumu tu Ruto. Juu vitu zenye huyu mtu anafanya ni vitu zenye yani hazifurahishi wananchi. Kitu ya kwanza nikirudi, kuna kitu imeletwa hapa inaitwa SHA. Kitu hata haina mwelekeo. Mtu anachukua jina ya bangi ya SHA, anakuja anaitoa anaweka SHA. Wakenya waitumie. Mtu ndio yeye amekuja anaita Wakenya ati wako na mapepo. Wengine hawajakanyaga JKIA. Yeye anafanya vitu kulingana na akili yake vile imemwambia. Mimi nawaambia watu wa Mount Kenya, saa hii ni kushikana na mjue kitu chenye mnataka. Sasa hakuna maneno ya kusema ati saa hii sisi vile sisi ni Wakikuyu tunapitishanga, sisi tunatoanga president au tunapitishanga president. My friend, kitu kama hii hakuna. Saa hii ni kukaa chini mkifikiria president atatoka wapi. Ni kama mnafurahia sana Ruto ni ule mtu mwenye akili zake ni kama za pepo. Ruto anakaanga kama pepo. Anaweza kuja na awa convince na mpate tena mmeingia box yake, mwanze kumuimba. Mliona aliwapatia nani? Alitoa Rigathi Gachagua akapatiana Interior, Kindiki. Mtu mwenye ajielewe anytime. Amekuja ndio huyu tunafikia wanapigania saa hii wapatiwe Interior. Anataka achukue huyu nani? Anaitwa Kimani Ichung'wah. Akuja apatiwe Interior. Na ni hivyo hizo vitu hizo hao watu wenye anaweka ni wale watu wenye anajua akitoa amri yoyote wanaweza fanya kitu yoyote. Ukiangalia mtu kama Kindiki akiwa kwa hii serikali akiwa kama Interior, amri zake mingi zilikuwa zinatoka wapi? Ruto ameshamwambia maskari wametoka nje, wamekuja wamepiga watu hapa kwa roho, vijana watoto wakauawa. Ukienda pale Githurai watu wakauawa. Saa hii tena ndio anataka kuchukua achukue Kimani Ichung'wah amweke pale, muuaji. Alafu pia nayo Wakikuyu wakiona kitu kama hiyo wanataka kufurahia tena, wameshapata Interior mwingine. Mimi nataka kuambia Wamuchomba hivi, mkae tu ngumu hivyo. Saa hii serikali si ya kubombeleza. Serikali heri uiambie ukweli, Probox ikuje inikujie. Na mimi naambianga hivi Ruto. Na naambianga hivi serikali. Mimi hata saa hii ukinikujia na Probox, mimi ni maiti. Mimi nime lose hope na maisha. Utanipeleka huko lakini hakuna pesa nitatoa. Mimi nikushikwa niende nikiendanga. Hiyo ndio kitu mimi naambianga tu, nasemanga tu kweli kwa media. Hakuna haja ya kujificha kusema ati sisi ni wazuri, ati Ruto ni mzuri. Juzi huyu mtu huyu fala anaenda pale nini? Taita Taveta. Anadanganya Wataita, juu anajua Wataita akili zao vile ziko. Ati ile shamba ati tunataka kuanzisha mradi. Na hiyo mradi si mnaona mawe iko hapa mingi ya kutengeneza chuma. Mawe gani inatengenezanga chuma? Na mwenyewe amegrab shamba pale Taita Taveta 1000 acre. Alafu watu wanakaa wakiziona ati Ruto ni mzuri. Alafu unapatanga ng'ombe zingine, si ati kwa ubaya, unapata ng'ombe zingine hapa Kenya ati bado zinasifungu Ruto. Ruto akiingia kwa serikali aliingia na jambo moja. Ile pesa yenye nimegawa kwa makanisa, ile pesa yenye nifanya chochote, lazima nitarudisha. Kwa njia nitarudisha aje? Nipandisha vitu juu, zipande. Leo anashukisha, anapandisha, anashukisha, anapandisha. Mpaka amekuja amechukua mpaka ng'ombe. Mpaka ng'ombe zinakuja zinawekwa kwa budget. Zinawekwa kwa budget. Ng'ombe ipigwe muhuri ya serikali. Na ni ng'ombe ni yako, ikuwe ni ya government. Kitu yake yenye mwenyewe unajivunia, unakuja unawekewa number plate. Sasa hiyo kitu ikuwe ni ya Ruto. Ukitaka kuuza ng'ombe yako atupitie process. Kwani ni shamba unauza? Ama unauza plot? Hao Wakikuyu kutoka kitambo angekuwa anajua vizuri uongozi Inatafutwanga aje? Wangekuwa wanapiga tu kura bora wamepiga. Juu sasa hii wanakuja wanadharau jamii zingine. Walikuwa wanadharau jamii zingine. Wanaona wao ni wengi. Na mimi kitu naambianga Wakikuyu most of the time. Muangalie kule Mount Kenya, kuanzia hapa Kiambu. Watu wenye wako huko wengi ni wakina nani? Ni Waluhya na Wajaluo na Wakisii. Hata wao wengi ndio wamezaana huko. So mkiona kura zinatoka huko, si zikwange zenu. Zinakuanga na hizi kabila zingine zimechanganyika pale. Lakini mtu akiona mwingine anaona yeye kama si yeye aweza kapitisha nini? Sasa ndio wamechanuka. Umeona juzi Waiguru amekuja ndio yeye ametoka kwa chama. Umekuja unaangalia wakina nani? Kimani Ichung'wah wenyewe sasa wameangalia pia, wameangalia wakafikiria wakaona hapa tunaenda kupotea. Ndio hao wanaanza kujipanga vile wanajiita mikutano kando kando ndio watoke kwa hii chama. Sasa ile mlikuwa mnaingia kwa hii chama ya ndugu wa Yesu na hamukujua. Walisema vizuri, hamukujua. Na mungelijua. Unajua mwizi hakujangi hivi hivi. Mwizi anapangianga plan na kukutoanisha na kutoanishanga kama amejua vile anakuja kuplania. So kabla Ruto achukue hii kitu aliomba Mungu, nikiingia hapo nitahakikisha nimemaliza Wakikuyu. Na Wakikuyu wasipochunga watamaliza 50 years ndio wakuja tena wapate kiongozi. Hiyo ndio ilikuwa ni nia ya Ruto, haikuwa nia ya mtu mwingine. Sasa Wakikuyu sasa msiposhikana, nyinyi ni bandusi, ndio kitu nawaambia. Msiposhikana na mabandusi wengine na mjilete pamoja na mseme tunataka tukue kitu kimoja, hapo mtakuja kufaulu. Lakini mkikuwa na ile kitu yenu mnaitanga ngema sijui ngema sijui nini, hakuna kitu itawasaidia. Hata Wamuchomba kama mnapiga nduru, ndio mnaongea, unaongea vizuri. Mimi nakwambia jaribu kuambia Ruto ukweli. Sasa ndio mmeona ukweli iko. Sasa mkimwambia anaona ni ukweli, ni ukweli. Sasa wewe ndio umerudi kama sasa kiongozi wa Mount Kenya. Na nataka umchafue tu hivyo, umchafue tu hivyo, umchafue tu hivyo. Ile siku atakaa chini atafikiria, kumbe nilikuwa nafikiria na chokora kwa mzinga yenye haina asali, kumbe ilikuwa na asali. Hiyo ndio kitu mimi nataka kuambia tu Wamuchomba. Pia ukishtumu Ruto hivyo bado shtumu pia naye Kimani Ichung'wah. Hiyo ni grupu moja. Sasa hakuna mtu ya kubombelezana na serikali kila siku, ati unapembelezana na serikali. Serikali utaibombeleza mpaka lini? Eh? Hiyo ndio kitu mimi nasema nikirudia. Hakuna haja ya kubombeleza serikali hata kidogo. So Wamuchomba, mimi sasa hiyo ndio ya pili. Ya tatu nataka ikuwa wazi. Nataka msukume, msukume mpaka kwa ukuta. Hata kama ni Mount Kenya asikanyage. Sasa alishajitoa Mount Kenya. Alikuwa anafikiria Wakikuyu ni wajinga. Wakikuyu ni werevu my friend. Hao Wakikuyu ndio wanafanya sisi tunalala kwa manyumba zao. Tunalipa rent na watu vurugi. Sasa ingekuwa ni Wakalenjin wako na maploti hapa Nairobi tungefanya nini? Mkikuyu anakutengenezea pale nyumba, hata ukimlilia shida yake atakusaidia. Lakini Mkalenjin shida yake alichukua shida za huko kwao. Wanakuja wanaleta kwa nini? Wanaleta kwa serikali. Vitu zenye Moi amefanya hapa juu, amefanya akiwa kwa serikali. Hata kama mnasemanga ati Moi hakupata kitu kutoka Mount Kenya. Sasa hii Mount Kenya inafaa mjishike, mjichune masikio. Mjichune masikio sasa mjue saa hii kiongozi si tu yule mtu anakuja kuwadanganya ati ameteswa na serikali fulani ati sasa mmpatie kitu. Angalieni ule mtu aka against na serikali. Si ati vitu za kunini. Hivyo tu ndio naweza ambia tu Wamuchomba.